Oya mamtu. Oya, nimeenjoy kinoma. Alafu nikwambie kitu.
Niambie mpenzi wangu.
Yaani vitu ulivyonipa hapa yule bonge haviwezi. Nisikilize mimi. Trust me my love, you are my everything. Kwanza kuna papara, alafu kuna pupa. Umeelewa? Yaani wewe una michezo fulani hivi ya kimalaya malaya, michezo fulani ya kinyamwezi. Unajua? Sema sasa nisikilize nikwambie kitu. Inabidi tuanzishe mchezo mmoja, mchezo ambao ni wa kwetu sisi wenyewe. Umeelewa? Ujue wewe sio fala. Wewe mjanja, mimi nakujua. Sasa yule bonge itakiwa ajue chochote, nataka tuenjoy chini kwa chini afu tunamuenjoy. Au unasema?
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Kweli?
Nimeenjoy sana. Unajua nini?
Niambie mke wangu.
Unanifurahishaga sana nikiwa na wewe.
Serious?
Ila unanibania sana bwana.
Ah.
Limenipokonya maisha, limeninyima furaha. Nilicheza na moto wa mapenzi, sasa naumwa peke yangu. Kosa lina rewind, halirudishi jana na leo. Najua thamani yako baada ya kukuangamiza.
Go. Mke wangu, mimi sidhani kama kuna sababu ya kutoka hapa nje, mke wangu. Ni kweli naamini nimefanya makosa, lakini ilipaswa tuyazungumzie tu chumbani. Sasa huku si kama kudhalilishana huku, mke wangu, lakini hebu tuende ndani bwana.
Unataka nifanye nini ili unielewe? Unataka nifanye nini?
Sasa hapo ndo unapokosea. Vitu hivi yule bonge haviwezi mamangu, unajua unaona hichi kitanda. Tukilala huku huwaga anageukia kule. Kwanza mimi mzio mimi haniwezi hata kidogo. Wewe una michezo fulani, mara popo kanyia mbingu, mara sijui mtoto anataka kufanyeje, mara oh sijui nini, mara nyimbo zikagoma nini. Nisikilize nikwambie kitu. Ukinichiti nitakuua. Sawa? Nitakuchinja mimi. Mimi nakupenda ujue. Ni chumu kwanza. Ah, asante. Ah, oh my God. Nisikilize nikwambie kitu. Tufanye kitu kimoja, sawa? Yule fala si kasafiri. Mimi najua yule ananichiti, sema kimya kimya. Sema kwa sababu mimi siwezi kuzuia mapenzi. Unajua sisi wanaume hatujui kupenda sehemu moja. Huku tunazingua, tunadanga, ila mimi nakupenda wewe mwenyewe. Sasa acha mapepo.
Mke wangu, hivi mimi nitakuwa na makosa kweli? Mimi na imani wewe ndo unanizalilisha mimi, sio mimi ndio nakuzalilisha wewe. Ni kweli nimekukosea, lakini kulikuwa na sababu gani ya kutoka nje, eh? Mimi nimekuoa, unajua, nimekunja goti, nimelipa mahari yangu kwenu mbele ya wazazi wako, lakini sidhani kama walikufundisha kuwa nikikukosea au tukikoseana uyaweke hadharani. Mke wangu, hivi kweli una mwanaume na unampenda, umemfumania guest, kuna sababu ya kumkimbiza uchi alafu kesho muombe msamaha?
Hii haiko sawa mke wangu. Twende tukazungumzie chumbani.
Kwa hiyo unafanya haya kwa sababu ulikunja goti nyumbani kwetu, si ndio?
Nitoe basi. Si unajua ndo muda huu.
Mbona haraka na wewe? Wewe nakatili ya yote enjoy japie kwa kitu. To nikutoe mpumbavu akija akajichanganya nini akaja akavaa Chioma chimama ai. We mtoto ila we shetani, we ibilisi. Tulie kwanza. Nakuja.
Unanifanyia makusudi tena kwa kutembea na wanawake hapa hapa mtaani, tena sio mbali. Kwa nini unanifanyia hivyo? Lakini haitoshi, napiga picha, mnatumiana meseji za mapenzi kweli?
Ni kweli, ni kweli. Lakini embo we mwenyewe angalia kwanza mke wangu, twende tukazungumzie ndani bwana. Hivi vingine ni vitu vidogo, lakini hapa unanifedhehesha mimi mume wako. Twende tukazungumzie ndani mke wangu. Hivi unajua hakuna mwanamke ambaye mimi nampenda kwenye maisha yangu kama wewe mke wangu. Ndio maana nina uwezo wa kutoka, lakini jioni lazima nirudi kwenye ndoa yangu. Hii yote inaashiria upendo. Twende tukazungumzie chumbani basi.
Nimechoka.
Limenipokonya maisha, limeninyima furaha. Nilicheza na moto wa mapenzi, sasa naumwa peke yangu. Kosa lina rewind, halirudishi jana na leo. Najua thamani yako baada ya kukuangamiza.
Yusko. Mume wangu, una shida gani? Sinakuuliza wewe, una shida gani mume wangu?
Nakuomba mke wangu tuzungumzie ndani, tusiwape faida majirani.
Yaani tutazungumza ndani kuhusu nini? Nakuuliza.
Lakini mke wangu mimi sijafanya kitu, wallahi nakwambia mimi sijafanya chochote, yani amekuja tu nikaongea naye.
Makosa haya wewe. Huna aibu. Nyuso zimeparama kajua la kiyama. Wewe binti, mimi sina kujua vizuri sana wewe. Halafu mume wangu, yaani mimi kwenda nyumbani kwetu siku mbili tukusalimia. Wewe tayari unaleta jeula ndani kwangu, si ndio?
Mke wangu usifaidishe watu basi.
Ni kweli. Ile zinazotakiwa kuwanufaisha watu ni nini? Oi.
Nasema nimechoka.
Mke wangu, mbona mifuko tena? Mboni? Sasa Mambo madogo ya kuzungumza haya ambayo tunatakiwa tuelewane, unaondoka hivi. Unaniacha kisa simu kweli? Nilitoa hela yangu nyingi. Si nilikuwa na uwezo wa kununua pikipiki mimi nikafanya bodaboda. Mi ile halijanivutia kiukweli. Halijanivutia hata kidogo. Hivi uko sawa kweli? Unajua fika kuwa yule mimi ni mke wangu. Tena ni mke wangu wa ndoa. Changamoto yoyote anayoipitia ni lazima nijue kama mumewe. Halafu mchuzi wa moto haunywiwi ukiwa wa moto, lakini wewe ndo kwanza unatia makaa ya moto. Hebu liache kwanza ili jambo lipite. Alafu tukitoka hapo, mimi na wewe mpango wetu utaenda vile vile kama tulivyopanga. Unanielewa? Ingia ndani basi.
Limenipokonya maisha, limeninyima furaha. Nilicheza na moto wa mapenzi, sasa naumwa peke yangu. Kosa lina rewind. Limenipokonya maisha, limeninyima furaha. Nilicheza na moto wa mapenzi, sasa naumwa peke yangu. Kosa.
Wemboni. Mboni, vipi? Mbona pita hivyo kimya kimya? Tuna ugomvi mimi na wewe?
Hapana, hatuna ugomvi.
Halafu mbona kama uko sawa? Shida nini?
Wewe acha tu rafiki yangu. Nilipotoka Chuda ni ananizingua sana. Yaani amekuwa akitembea na wanawake mbali mbali pale nyumbani. Yaani afadhali angefanyia mbali. Yaani like sijui nisemeje. Anafikia hatua ya kutembea na mwanamke chumba hiki na hiki. Kweli anachonifanyia?
Oh, sister, mbona kama hivyo? Upo peku mtaani hivi. Huoni kama unajizalilisha au?
Ni kweli lakini bro, nina hasira. Yaani wewe hujui tu.
Nielekeze bwana, shida nini?
Kaka, shida ni yule shemeji yako. Yaani ananifanyia vitu vya ajabu ambavyo hata mwenyewe anashindwa kumuelewa. Nimetoka siku mbili tu kwenda nyumbani kusalimia wazazi. Eti narudi nyumbani sasa hivi namkutana kisa yule mwanamke wake. Kweli jamani?
Oa, Unachongea upo serious au unaletea utani? Unajua kabisa mdogo wako mimi mwenda azimu, nikiamua kuyapandisha mashetani yangu hapa sishikiki. Kiti changu kibovu kimepagawa kimechanganyikiwa. Hebu acha masiala masiala, hebu nichane ukweli. Ni serious au?
Mboni rafiki yangu, nisikilize kwa umakini. Usitaki kuniambia kwamba hapo unaondoka nyumbani umeachana na Chuda.
Hapana, hatujaachana, lakini nimeondoka ili nikapumzisha akili yangu.
Akili gani hiyo ambayo unaenda kuipumzisha? Halafu sasa hivi unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Baada ya hapo
Unaniamini uniamini mimi?
Sister, mimi nakuamini.
Mimi sijawahi kuongopea hata siku moja. Na hapa ninavyokuambia hivi unavyoniona niko peku, nataka kufukuzana naye huyo mwanamke. Yaani ningemkamata kaka. Ningemshika yule binti. Ningemfinyanga finyanga maana na hii haijaishia hapa.
Unataka uniambie karudiana naye na yule kidampake wa zamani yo?
Hicho hicho.
Ah. Sema nini? Hii kesi umeleta mahakamani na mimi ndo hakimu wake. Ila mwamba sikalianzisha, mimi nalimaliza ile. Sema bahasha yako, popote nitapokutana naye mimi namvuruga. Anu katibua kiti, yani kiti changu sasa hivi kimeamka tena, kuna staili tofauti. Nikikutana naye nampiga KO, ambakati kidevu lazima alale na simchekee trip hii. Wewe unafagilia masharobalo eh? Ayeya.
Limenipokonya maisha, limeninyima furaha. Nilicheza na moto wa mapenzi, sasa naumwa peke yangu. Kosa lina rewind, halirudishi jana na leo. Najua thamani yako baada ya kukuangamiza.
Natumaini nikishapumzisha akili yangu nitajua nifanye nini.
Nisikilize Mboni rafiki yangu, hiyo ndoa ambayo unaikimbia leo, wenzako tunaitafuta. Sijui unanielewa, kwa sababu kila mwanamke ambaye anajielewa anaitafuta hiyo ndoa. Sasa nashangaa wewe unaikimbia hiyo ndoa. Na kuomba tafuta mbinu ili uweze kusolve wewe na mume wako.
Nitalifanyia kazi.
Basi sawa, ngoja niende kwenye mizunguko yangu, baadaye nitakutafuta ili tuongee zaidi. Ila zingatia ambayo nimekuambia. Sawa?
Haya.
Wa Beach Boy. Wa vipi kichwa wangu? Wa vipi kichwa wangu?
Mwanangu mimi nimezingua. Amezingua mwanangu Mauwezo mwanangu.
Sasa uniambie noma nini, nimezingua kitu gani?
Mwanangu nimezingua tena pakubwa, sio padogo, nimezingua pakubwa kinoma. Ule mtoto ule.
Mtoto gani?
Biara yule mtoto mweupe ule.
Biara hapo chini?
Huyo huyo mwanangu.
Sasa umezingua kitu gani?
Kaleta mapepo. Nilikuwa nimetulia zangu magetoni mimi, mara mchumba ananipigia simu. Wa Yusko vipi? Kaambia fresh, kuna miezi mamangu hapo wa magetoni, wa mimi naibuka mwanangu hapo nimekumisi. Sasa mimi sinajua mtu kasafiri, hamna shebele shebele mwanangu.
Yusko.
Yusko. Yusko. Sio poa baba. Mtoto kaja mimi ile fresh, mchumba amekuja, nimeingia naye magetoni mwanangu. Ingia magetoni, tushafanya mambo yetu, tunatoka, wewe ndo unamwaga mchumba mwanangu. Oya, nyama kwa nyama na mamtu. Macho kwa macho. Na ilikuwa na mkisi yule demu mwanangu.
Akicha wangu na umezidi bwana. Sasa mwanangu, ndani kwa mkeo unamuingiza mtoto bia hapa. Sasa ni kama mwenyewe umezingua. Sasa umemalizaje bwana?
Unasikia mawezo kwanza. Ili wewe mwanangu, alafu sitaki kunichanganya kabisa akili yangu. Mimi nimekuja kwako nikuambie hii swala sijui tunafanya nini, sio anze kulaumu mimi mwanangu. Unajua mimi akili yangu mimi nikiona tu nini mtoto nini akili inachanganyikiwa baba. Sijui umenielewa mwanangu?
Mimi nakuelewa maneke.
Panda hujaisha sasa. Wakati nakutana na waifu hivi mwanangu. Ile pa macho macho mwanangu. Ndo kaanza kumvamia yule demu mwanangu. Kaja na hasira ile mwanangu, kwanza hatujakaa sawa. Ile namuomba msamaha kanitia bonge la mbao mwanangu. Bonge la mbao, demu naye kala mbao. Mbio kurupushani ile kutoka nduki mimi nachukua funguo nikaenda kufunga mlango ndo nawakimbiza mwanangu. Mpaka mtaa pili. Siwaoni mwanangu, sijui kaingilia huku, sijui katokea huku mwanangu. Unielewa mwanangu?
Maisha hayana rehearsal, ukikosea hurudi mwanzo. Tulijenga kwa mikono yetu ndoto juu ya ndoto, tukaamini hakuna dhoruba itaweza kutugusa, lakini tamaa ya sekunde moja ilibadilisha historia, nikaharibu kesho yetu kwa uamuzi wa dakika chache. Nilipochelewa kugundua, tayari moyo wako ulikuwa mbali, tabasamu lako likageuka baridi, upendo ukawa kumbukumbu. Kosa limenipokonya maisha, limeninyima furaha. Nilicheza na moto wa mapenzi, sasa naumwa peke yangu. Kosa lina rewind, halirudishi jana na leo. Najua thamani yako baada ya kukuangamiza. Mji unaendelea kama kawaida, lakini moyo wangu umesimama. Kila kona ninakuona, lakini haupo tena. Nilijua utanisamehe kwa sababu ulipenda sana. Sikujua kuna siku upendo wako ungechoka.